Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba linamshikilia Godfrey Luguva mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Macho Manne wilayani Chake Chake kwa tuhuma ya kupatikana na kete 210 zilizoaminika kuwa ni dawa za kulevya. Kijana huyo alikamatwa juzi jioni na alidaiwa kuzificha dawa hizo katika pikipiki yake aina ya Boxer. Kamanda wa polisi mkoani humo Ahmed Hamisi Makarani, Luguva alikamatwa na maofisa wa jeshi hilo baada ya kumtilia wasiwasi. Tulianza kumfuatilia na alipokamatwa alikutwa na kete 210 za dawa zilizodhaniwa kuwa ni dawa za kulevya alizokuwa amezificha kwenye pikipiki yake, alisema Kamanda Makarani. Pia alisema anaamini wapo vijana wengi wanaojihusisha na vitendo kama hivyo na kuwataka kuacha tabia hiyo mara moja. Polisi wanaendelea na kumshikilia kijana huyo na uchunguzi ukikamilika watamfikisha mahakamani kujibu tuhuma hizo. Baadhi ya wananchi wakizungumzia swala hilo walisema hivi sasa kuna uingizwaji mkubwa wa dawa za kulevya tofauti na miaka ya nyuma. Haji Abdaraheli alisema hali hiyo inachangiwa na kukosekana kwa ulinzi sahihi katika bandari ya Zanzibar. Ame Abdalla wa Macho Manne Chake Chake alisema kuongezeka kwa watu kutoka maeneo mbalimbali kumebadili mila na desturi za miaka mingi ndani ya kisiwa hicho. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kucomment na kulike. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV. Kwa wakati mwingine, asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.